Unahitaji mafuta kiasi katika mlo wako uliokamilika, lakini ni muhimu sana kwa kuwa makini na kiasi hicho pamoja na aina ya mafuta unayokula. Kuna aina mbili kuu za mafuta: mafuta yaliyojaa sana ambayo hayana uwezo wa kujiyeyusha mwilini, yani saturated, na yale ambayo yana uwezo wa kujiyeyusha haraka mwilini, yani unsaturated. Mafuta mengi mwilini yanaweza kuongeza kiasi cha cholesterol katika damu ambapo inaongezea wewe huwe na hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Kwa wastani, wanaume wanatakiwa wasiwe na kiasi cha zaidi ya gramu 30 za mafuta kwa siku, na wastani kwa wanawake wanatakiwa wasiwe na kiasi cha zaidi ya gramu 20 za mafuta kwa siku. Mafuta yanapatikana katika vyakula vingi kama vile sehemu za nyama yenye mafuta, soseji, siagi, jibini, vyakula vilivyopikwa kwa mafuta mengi, keki, biskuti na mikate. Jaribu kupunguza kiwango chako cha mafuta unachokula kwa siku na badala yake chagua vyakula ambavyo vina mafuta kiasi kwa faida ya afya yako. Kwa mfano, tumia mafuta ya mboga, yaani vegetable oil, mafuta ya samaki na parachichi. Kwa chaguo bora la afya yako, tumia kiasi kidogo cha mafuta ya mboga au mafuta ya zaituni au tumia sige.